Nataka nikupe siri moja. Mara nyingi tumefanyika kwa sababu ya watu wengi kurudi nyuma, tena kwa makusudi. Tumekuwa sababu ya watu wengi kutokumpenda Mungu, kwa sababu wengi wetu tunaongea nao tunawaongelesha madhaifu na mapungufu yaliyoko mahali ambapo sisi tunasali. Tunawaongelesha mapungufu ya wachungaji, washirika, mama wachungaji, wazee, mashemasi na kadhalika. Tunawaambia mapungufu ya kanisa husika tunaloabudu, na kusema tena kwa ujasiri bila kuogopa na bila kujali kwamba maneno tunayowaambia watu yanawafanya wasiwe na shauku ya kutaka kusikia habari za Yesu. Kwa namna moja au nyingine, mbele za Mungu inawezekana ukadhani kwamba kule kuonekana kwako kuwa ni Mkristo ni kunatosha kumfanya Mungu akufurahie hata kama unafanya mabaya namna hiyo. Lakini lazima uelewe hivi, kazi unayoifanya ya kuwafanya wengine wasimjue Yesu kwa kuambia udhaifu wa kanisa inawafanya watu wengi waliokusudiwa kuja kwa Yesu kurudi nyuma. Kwa kawaida tutakufananisha na mkunga ambaye yuko hospitali. Yeye yupo pale kwa ajili ya kupewa mshahara unaotokana na kazi ya kuwahudumia hawa, lakini kazi yake anayoifanya yeye ni kuwafanya wasirudi tena. Sasa kuna washirika makanisani ambao kazi yao ni kuhakikisha wanaondoa mazao au matunda yote yaliyozalishwa pale kwa nguvu zote. Wakati mwingine tunasema ni maagent. Kuna wengine ni maagent wa kujiita wenyewe, hata shetani hawajui. Wanachokifanya ni kuhakikisha watu wengine wanarudi nyuma na kuwafanya wengine hata waache kuendelea kumtumaini Mungu. Unapokuwa wewe ni Mkristo au ni mwana wa Mungu, umeokoka, unamjua Yesu ni Bwana Mwokozi wako, unajua Yesu anaweza mambo yote. Unapokuwa na jambo lolote ambalo ni gumu, ukalipeleka kwa mtu asiyemjua Mungu na kuonyesha udhaifu wa jinsi ambavyo Mungu wako asivyoweza kukuponya au kukusaidia kwenye matatizo yako, unawafanya wengi wasiwe na haja na huyo Yesu wako, kwa namna unavyojua au kwa namna usivyojua.